Mama Esther, lakini mbona hii kibanda naona kila siku cha shuka na mwaga pesa, mbona sioni kama kuna mabadiliko?
Mume wangu.
Wajua mama, siku hizi mna matatizo, manake nasikia vijana wanawaita mamas. Huenda ikawa nao umeanza kufuga vijana jamani, mbona stoko ya shuka kila siku?
Hebu mume wangu, kwanza nikuulize kitu.
Hebu niulize.
Kitambaa ulininunulia lini mara ya mwisho? Nafunga leso hivi mama, mke wa mtu.
Kwani lazima mambo haya kila siku? Mbona mimi navaa koti moja kila siku na naridhika tu mke wangu.
Hivi mume wangu, pants. Unajua pants kwa Kizungu?
Kwa hivyo unaenda kununua pants kila kwani we usisababishe niongee vibaya.
Na nguo ya ndani ulinunua lini? Mume wangu, huwezi nipeleka venye unataka.
Hebu amna, hebu njoo hapa nje uone.
Tafadhali. Kwanza ni nje nini? Ni nini uliweka nje?
Njoo nikuonyeshe. Mimi nimekuwekea miwa, nimekuwekea mpaka na viazi. Angalia Mama Esther jamani. Angalia mwata umebakisha tu hii kipande kimoja tu angalia. Na miwa nilikuwa nimekuwekea hapa miwa mizima, nimekuwekea ndoo za viazi hapa. Angalia mke wangu jamani, hata kama ni ngodha unanunua, kwani unanunua kila siku?
Nilileta hiyo 150 siku gani? Kama kazi ni kuja tu kupiga kelele. Haya, pants. Hujajua mwanamke anajifunga vipi wakati wa hivi zake?
Will you keep quiet?
We.
Ah, Mama Esther, hata kama jamani, hata kama pads jamani, lakini kwani mara ngapi jamani?
Haya.
Lakini unajua mke wangu nakupenda lakini.
Unanipenda lakini utimize.
Maliza duka jamani.
Mume wangu, sasa nimeuza mua kama kesho niuze, hujaniletea pesa yenye nataka.
Ah, jamani mke wangu hapana, mimi sifurahii vile, angalia vile kuna kaa sasa, angalia.
Hivyo. Basi wewe baki uuze kibanda yako.
Hapa basi njoo Mama Esther, njoo Mama Esther, njoo Mama Esther.
Baki uuze.
Mama Esther sivyo nawe. Si tu twazungumza, baba na mama lazima wazungumze.
Nimechoka, nimechoka.
Eya.
Tutazungumza nini?
Vipi? Acha tuzungumze.
Pole.
Acha tuzungumze.
Hii ilikuwa ni maneno yetu tunazungumza tu. Karibu sana.
Yes.
Habari ya masiku jamani.
Salama. Yes.
Wewe. Mbona we sema kwako alama amekuleta, maanake umetupata twazungumza na mke wangu na wajua Kenya saizi vile iko mbio.
Cheki. Si mimi nimekuja mpaka salamu.
No. Hapana.
Sasa mimi nilikuwa niko na shida moja.
Aha. Naam.
Jana nilitiwa kazi airport. Airport niwe manager.
Mombasa.
Sasa leo nikawa nafanya fanya kidogo. Sasa nataka kukula alafu ndo niende huko.
Tusiyafanye marefu, sema wataka nini tu.
Nataka unikopeshe. Nikopeshe. Tomato moja na sukuma kabeji mbili.
Wacha tu nikuulize, unaweza kuwa mgeni hapa Kenya ukaona vile uchumi ambao umebadilika, vile mambo yamekuwa magumu, wao wataka kukopeshwa. Saa hizi hakuna cha kukopeshana.
Sasa nikakule lunch alafu niende airport.
Naona Wachina kidogo waje watuchukue Kenya kwa sababu ya mikopo. Hebu mke wangu tuingie tuzungumze tukiwa ndani. Ama mambo kuzungumzia nje hapana.
Si uniachie huyo.
Wewe bana wewe shika kwako kwa kununua. Kama umekuja kununua nunua, achana na wake za watu bwana.
Ni sawa basi, nimekujua hutaki mke wako.
Usinipandishe pressure bwana. Mambo ya kukopeshana mteja jamani aliisha na wakati wa Moi. Serikali ya Uhuru na hii ya Ruto sasa hamna cha kukopeshana, maana tutalipa deni la Wachina.
Lakini nanyi muhame hapa kwa sababu naona si ni nyoka yule ama
Wapi hapo?
yule pale nini? Nyoka.
Hapa ndani ya kibanda nyoka.
Nyoka.
Wapi hapo?
Ama hata acha, unajua nyinyi nimemwambia muhame hapa.
Usije ukawa unatuchezea jamani. Mambo ya nyoka wewe unajua vile tunaogopa nyoka alafu wewe acha maneno yako.
Toka hapa wewe. Nimekwambia uje kwangu.
Sasa tumalize kwanza.
Nyoka.
Ni dume gani hili sasa?
Ama ununue kenye ulikuwa unanunua.
Alafu mbona uko na pesa alafu unatukopa wewe?
Hii.
Mke wangu si ako na pesa huyu?
Hii. Ai.
Sio ni pesa hiyo, mbona watukopa wewe na kumbe uko na pesa hapa alafu?
Hii ni unamjua mama yake Omena?
Usitupime mengo bwana.
Mama yake Omena ile mama yake Omena.
Ndio ana nini? Lete pesa nikuuzie. Hauna pesa hakuna kitu kingine.
Hakuna shida.
Jamani, wanadamu, wanadamu.
Hata mimi sina nini tena. Kwa vile mmenikataza ni sawa, mimi
Ah.
Hananda ukiendanga
naenda.
Kwenda huko, hakuna mambo ya kukopeshana hapa wewe.
basi.
Tutaenda sote.
Na
Kwenda huko wewe.
Kwendeni.
We.
usirudi hapa tena, usirudi tena.
Kwanza ni kwa vile sijameza. Kwendeni huko. Kwani
Na wewe kwenda huko, unafikiri utapata vitu za bure bure hapa?
tutaenda sote.
Kwenda huko.
Ngoja, ni kwa vile sijameza ARV. Ningekutwaga.
Kwenda huko wewe.
Kwenda. We.
Kwenda huko wewe. Bure, unaona kuna vitu za bure hapa.
Ati wale watajua leo wamenini. Dunia ndo hii. Wapende.
Watu wengine mke wangu kama wale, hata mimi sitaki stori zao. Yes mteja.
Nisaidie na ndizi hapa ya 20.
Oh, wateja si ni kama ambao wanakuja na pesa bila mazungumzo yote yale.
Bwana, hata ilinayo bwana. Leo mtu lingine limekuja hapa nataka kukopa. Basi na mwisho tukagundua kumbe yuko na pesa. Ndivyo ameenda hata hajanunua.
Hebu shika mteja wangu hapa.
Oh.
Sawa, karibu sana mteja wangu. Asante. Wewe ni mtu wa maana. Hapana, mke wangu tulikuwa na shilingi 110 hapa.
Na mume wangu tayari si ndio hii.
Hii ni ya huyu mteja, shilingi 10 peke yake ndio ziko hapa ndani. Kwani yule kijana atakuwa katuibia nini? Maana pochi ilikuwa mbali kidogo. Hamna.
Atakuwa
Yule kijana unajua ni mwizi mwizi yule. Sio mjui kijana wa nani? Huyu atakuwa ni mwizi huyu, atakuwa amechukua ile 100. Ai, hapana, wacha nimfuate. Si unajua mimi kitambo nilikuwa nakimbia shuleni.
basi mfuate, mfuate.
Ngoja namleta hapa sasa hivi.
Haya.
Ai.
Run.
Kijana lazima nimpate huko.
Yesu!
Unipati.
Wewe.
Nimekwambia unipati.
Maana umezoea kuibia watu wewe.
Chawi
Haya, ngoja utajua si kwenda vungurungani bure wewe. Wewe, ngoja tu, hutawahi kuibia mtu mwingine tena. Utajua mimi ndiye mwenyewe. Ukiona mwingine kama mimi jua ni photocopy. Mimi ndio baba Estate. Wewe unafikiri mimi ni mtu wa kuchezewa chezewa? Ngoja wewe. Hutawahi kuibia mtu mwingine tena wewe. Ngoja tu wewe.
Panda. Bali nakwambia hunipati. Wewe unanijua pale nilipozaliwa. Nilizaliwa chini ya pango. Babu yangu anaitwa Mwasamani. Anaweza kukuregesha hiyo nani hino kwenye kisogo ama kwenye we. Utalijua mimi.
Wewe kijana wewe, utajua mimi naitwa Asiyenijua. Babu yangu nakwambia kama ushaimsikia Maji Marefu, ndiye aliyemzaa mama yangu yule. Ngoja nitakuonyesha, nisipokuweka katika mkono wangu mimi, basi nitakuwa mzee Maji Marefu alikuwa alinidanganya. Miungu Mambadu, babu yangu mzee Maji Marefu. Amegeuka chungwa. Ati vijana ati hajatumia rafisi sijui atanifanya nini. Mbona amekuwa chungwa basi na ulikuwa unajifanya sijui babu yako sijui ni nani. Uwezani na mzee Maji Marefu. Mzee mimi ndo nilizaliwa jina lake. Ukiona mwingine jua ni photocopy. Lazima nikukule leo.
Mbona mrudishe chungwa? Umefanya vipi?
Mimi ndiye mjukuu wa Maji Marefu kwa majina ama aka wasiyenijua. Mtu akicheza na mimi, yani atakuwa anacheza na moto wa kuotea mbali. Ukipata mwingine jua ni photocopy. Mimi ndio original kijana. Na wewe unajua umetuangalia masaa mengi sana. Na unajua nilikuona tangu zamani, tangu tunafanya mambo hayo ulikuwa unatuangalia tu. Wewe kijana wewe, usisababishe nikufanye mambo pia na wewe. Maanake najua mdomo wako utaufunga wewe. Umeniudhi kijana. Ngoja hata wewe kijana nikuonyeshe. Hata wewe nimekuregesha ndizi. Mtajua kuna watu ambao sio kuchezea hapa kijijini. Mtazoea kucheza na watu. Unaona mmoja amekuwa chungwa, mwingine ashakuwa ndizi, nani atasumbua watu kijijini sasa? Hii maneno yenu kwisha kabisa. Wajinga sana nyinyi. Lazima nilikula ili leo ili chungwa. Mama Esther, mimi nakwambia mimi si mchezo Mama Esther. Yule ambaye alikuwa anatuletea ujinga ujinga ndio huyu ashakuwa chungwa. Mimi si mchezo, mjukuu wa Maji Marefu. Wasiyenijua jina langu. Ukiona mwingine photocopy mke wangu ashakuwa chungwa, mwingine naye akajifanya kelele cha kuangalia, amechukua video naye ndio nimemfanya kwa ndizi.
Hata umemrudisha nini?
Hebu leta kisu hapo mke wangu tumkule huyu kwanza.
Hapana mume wangu, hapana.
Lete huyu, lazima huyu ametuibia.
Mimi nikule.
Lazima tumkule. Kisu kiko wapi?
Hapana.
Unataka kitu gani Mama Esther? Ama unataka pia nikuregeshe chungwa sasa hivi? We, chukua kisu haraka ukate. Mimi sichezwagi na wanawake huu. Na usijifanye kutetemeka hapa. We, kitu gani wewe? Wasiyenijua mimi. Mimi siletoi mchezo. Wacha kujifanya unamaliza maliza kibanda pia ukiniletea mchezo. We, usinichezee mimi. Nimetoka boma mbaya sana mimi. Ai. Hey. Haya, mkate huu mwingine naye pia.
Hapana, huyu tusimule. Usimule huyu mume wangu.
Kwa nini?
At least kama aliona hakuiva.
Mbona Oh, una bahati umemtetea. Ningemfanya mambo sasa hivi.
Lakini hii sili mimi. Sili kabisa.
Usipokula ujue na kuregesha chungwa pia wewe.
Sili, sili.
Haya, ngoja nakuja tukule sasa hivi.
Hapana mume wangu.
Ngoja nimalizane na huyu kwanza ndio umuone ili ujue kwamba mimi ni hatari. Uko wapi huyu kijana? Acha nimregeshe. Na bahati sana umetetewa na mke wangu. Wewe leo pia wewe ningekukula uendizi sasa.
Wewe leo tungekula kama ndizi.
Miungu ambambadu. Haya.
Haya kijana, unaona nimeshakuregesha uhai sababu ya mke wangu hapa amekutetea. Sasa nakuomba uondoke na usiwe sikiza watu wazima wakiwa wanazungumza. Kwenda kabisa, watu wazima wanazungumza alafu unakaa tu unaangalia. Vijana siku hizi mbona hamna adabu nyinyi? Bure kabisa wewe. Hata ningekukula kwanza wewe. Ah, huyu mama Esther naye saa zingine anatetea watu. Hebu acha nichukue ile chungwa nilikule, manake umenisumbua sana. Ni toto la mtu hili. Na litamu kama nini?
Ni mangu nakula mtoto.
Sijui nani anabadilisha watu machungwa nikiwakula. Bure kabisa. Kumbe litoto la mtu ni litamu hivi. Naona maisha na ujue. Wanawake siku hizi mmezoea kunyima watu sana. Mimi hata ukininyima sasa, nimejua hizi nguvu za babu yangu kumbe bado ziko sawa. Nitakugeuza punda wewe unaone kukula wewe. Wacha uninyime tena siku nyingine. Nadhani umeona mfano hapa. Umeona mfano wa ndizi na umeona mfano wa chungwa. Wacha uninyime. Kwanza leo wacha nionane ule Masai aniuzie ile dawa chuma mbele. Alafu uje uninyime wewe. Utanijua wewe.